Sasa wewe unakuja kuleta ustaarabu kanisani, mahali hapa pa machozi, wewe unakuja kwa mapozi. Unakuja hapa kimapozi eti unakaa, unamuona mtu anaomba kistaarabu, ana maintain poda, na wewe unajaribu ku maintain ya kwako. Inawezekana wapi? Lazima ujue unaishi kwenye mazingira gani. Sanduku la huyu ana maintain poda kwao Masaki. Wewe umetokea zako Manzese, choo kimejaa cha passport size, alafu unataka kulingana lingana. Lazima, oh my God, my Lord, hivi kuna watu ambao wananielewa wako hapa? Mambo ya kuangalia watu uliokutana nao hapo, achana nao kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Jehova makofi yanayoeleweka hapo. Alafu unaniambia, mchungaji, najua na mimi nilienda pale nikajitahidi kufanana nao ustaarabu wa kwao. Wewe unajua nyuma yako kuna wadogo zako wanahitaji kusoma. Namna ya kufanya kazi ni ya tofauti kabisa, lazima uelewe hivyo. Nyuma yako kuna mambo ambayo unategemea kufanya. Kwenye familia ni wewe unategemewa. Kuko nyumbani kwenu wewe ndio unategemewa ulete majibu ya maswali magumu. Watu wanajiuliza maswali hawana majibu. Wewe ni sosi ya kila kitu. Kwenye nyumba ulikotokea unajua majukumu ambayo upo. Uria akasema sanduku la Bwana liko porini. Daudi, kama wewe unakaa hapa unahangaika na watu, unapiga chabo kuchungulia wanawake za wenzio kivyako vyako, lakini mimi ninajua sanduku la Jehova liko porini, ninayo majukumu. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangepiga makofi ya shangwe. Sanduku la Bwana liko porini.